Nyama hii nyama ni nusu, na kitunguu saumu nimekichanganya pamoja na tangawizi na pilipili manga na chumvi vijiko viwili na masala ya cayenne na dawa ya pilau iliyosagwa na mtindi ama maziwa mala na maji ya limao na maji ya ukwaju. Kwa hivyo kwanza kabisa tutatia hivi viungo hivi, kisha tunyunyize na maji ya limao na maji ya ukwaju, kisha tutie na yogurt, kisha tutachanganya vizuri. Kwa baada ya kuchanganya, tutafunika na cling film kwa ndani ili to prevent air isiingie. Ifunika hivi nyama yako ilainika kabisa. Kisha tutaifunika na mfuniko kwa juu, alafu tutaweka kwenye friji kwa masaa at least 3 hours to 12 hours. Hizi zangu mimi nitazipika kesho. Ni siku ya pili, tutazitia nyama zetu kwenye skewers kama vijiti. Hivi vijiti nimeviroweka ndio zisipate kuungua kwenye mafuta. So tutazibingilia nyama zetu, tatia kiasi kile unachokipenda. Mimi nimetia nne nne. So tutaendelea. Hii sosi yetu iliyobaki hapa hatutoimwaga, tutaifanyia ukwaju, alafu tuiongezee, kisha tutaichomea hizi nyama zetu. Tutaanza kuchoma nyama zetu. So kwenye chuma tulichokianika kwenye makaa, tutakipakapaka mafuta, tuanze kuchoma nyama. Na hii ni ile sosi yetu iliyobaki, nimeongezea na ukwaju. So nyama zikianza kuiva, tutaziingiza kwenye ninio, tuzipake pake ukwaju, alafu tuziregeshe tena kwenye moto. So upande mmoja mwanzo ukiiva, kabla hatujatia sosi, tutazipaka paka mafuta kidogo, kisha tutazigeuza, tuziache kidogo, kisha ndo tutaziregesha kwenye sosi. So zikishaiva kama hivi, tutazipaka ukwaju, kisha tutaziregesha tena kwenye moto. Tutafanya hivyo hivyo zote.
Unaweza kuziregesha kwenye ukwaju karibu mara tatu hivi, kutegemea na vile wewe mwenyewe utapenda. Zote tayari kama unavyoziona ziko moist kabisa. So tutazifunika na aluminium foil mpaka time ya kuziplate. Yetu tayari, tulikuwa tumefunika kwenye aluminium foil ili iwe moto moto. So tutaiplate kwenye sahani ya salad. Moto moto, laini na pia mitamu, alafu very very moist. Nitaonja moja sababu napenda sana kuonja. Ni tamu sana na pia very very soft. Karibuni tena, maasalam.